Natumaini una furaha sasa. Mazingira, hali ya hewa, ndio maana nakwambia nakupeleka maeneo ambayo ni mazuri, utaweza kuiweka akili yako safi. Kama nilivyokueleza, Kyela tumejaliwa vivutio vya aina mbalimbali. Kwa mfano kuna Tieputiepu, kuna maji moto pale Kilambo Beach, Matema, Ziwa Nyasa ile, samaki wengi sana pale, nitakupeleka utakula, utaenjoy, utaogelea. Lakini lengo kubwa la kukuleta eneo hili, eneo tulivu ambalo liko tofauti, eneo ambalo limejaliwa mazingira tulivu na kijani kibichi kama hiki, ni kukaa na kuona tabasamu lako mrembo wangu. Ya, napenda kutabasamu kama hivyo. Lengo langu ni lile lile kwamba naomba tuungane kwa pamoja ili tuweze kusherekea siku yangu ya kuzaliwa, maana ni siku muhimu sana kwangu, kwa ujumla kwetu wote. Unajua, pamoja na haya yote bado lengo langu ni moja tu, kutaka support yako ili tuweze kusaidia watu mbalimbali. Unajua iko hivi, dunia ina wahitaji wengi. Kama nilivyokueleza awali, tunaweza tukaenda magereza kuona wafungwa, aidha tukaenda hospitalini kwa wagonjwa, watoto yatima, wajane na watu mbalimbali ambao watakuwa na uhitaji. Sina maana kwamba tunaweza tukawasaidia watu wote, hapana. Lakini kwa hiki kichache ambacho tunaweza kuunganisha mimi na wewe, tunaweza tukafika mbali. Lengo langu ni lile lile, na kuomba na nimekuleta eneo tulivu kabisa, ili huenda akili yako itabadilika, itakuwa tofauti na awali. Tafadhali.
Yaani mtu akikutazama unaonekana kijana smart sana. Kumbe mpuzi tu. Hivi alikwambia mimi na shida kuangalia watoto yatima, sijui wajane, sijui wa nani nani. Mimi nikajua utaniambia baby, sijui kwenye birthday yangu tuchapishe kadi, tupate miela, twende kwenye mahoteli makubwa huko tukale bata. Kumbe unaniambia sijui twende kwa wajane, sijui mayatima, sijui wa nani. Wewe vipi au wewe yatima? Hivi unajua dunia hii bila pesa sio kitu. Wewe vipi? Una lingine au?
Hapana.
Kama una lingine usinipotezee muda.
Sawa. Oh, hey.
Ni aje?
Kama kawa.
Kama sawa mwanangu, vipi?
Fresh mwanangu, na issue moja hapa. Vipi? Uko ofisini?
Nipo ofisini hapa mwanangu.
Mwanangu afadhali. Una kwanza nini? Umetingwa sana uko busy?
Hamna, sijatinga sababu namalizia kuedit nani moja hapa kapa moja ya mtu hapa.
Sasa. Mwanangu na siku yangu ya kuzaliwa hapa kesho kutwa tu.
Ni saa birthday boy.
Wewe tulia na wewe, mambo gani?
Niambie.
Sikia. Nataka unitengenezee, yani unitengenezee kabango kazuri kenye kuvutia, hata mtu akiona Mambo yaende poa.
Aha. Mwanangu sijali mwanangu.
Ah, sawa. Vipi? Cost yake?
Ah, kwa yake hapo mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanangu sana utachangia basi 15.
Okay. Sawa. Leo jioni inawezekana kuchukua?
Ya, kwa muda uliobaki maana yake ukituma saizi mapema sana jioni uje kuchukua. Maana mimi hapa na dakika 5 kwa ajili ya kuchukua, kwa sababu ya kumalizia hiyo basi.
Na kutumia hela, sawa, alafu na kutumia na picha na jinsi ya nili na namba ambayo ilikuwa tumika hapo na kutumia sasa hivi.
Haina shida, wewe tuma tu, kila kitu kitaenda sawa.
Poa mkali wangu.
Karibu.
Asante baba hapa.
Nzuri za nyumbani.
Niamkaje?
Salama. Mbona mapema?
Ah, ni kweli mapema. Hata hivi nimeona niwahi mapema kabla sijaenda kazini. Nimepewa taarifa na jirani kwamba ulikuwa unanitafuta.
Ni kweli. Jana nilikuja pale na nikakukosa.
Ndio.
Ila shida yangu nilikuwa nataka kuongea na wewe. Hivi unamwonaje yule mchumba wako?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi simuelewi. Jana wakati nakuja kwako kule nilipishana naye barabarani. Hakunisalimia wala nini. Na wakati anajua kabisa mimi ni wifi yake. Sasa najaribu kujiuliza, hapo ni wachumba tu. Vipi mkishaoana? Alafu pia huko mtaani nasikia habari zake sio nzuri kabisa.
Labda kutoa hofu ni kwamba nisiwe na maneno mengi. Labda kikubwa tujaribu kumpa muda, labda anaweza akabadilika. Mimi nafikiri ndio jambo sahihi. Ngoja mimi niwahi, tutaongea zaidi.
Sawa, kama mwenyewe umeshasema hivyo.
Haina shida.
Sawa.
Nakuelewa. Kama kawaida.
Safi tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko bie? Uko na njenga hapa?
Ah, niko vizuri. Kama unavyoniona.
Au sio?
Na unapo na shemeji.
Kama kawaida, sijua tena.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Uzima upo?
Upo.
Ehe, ndugu yangu niambie.
Bwana, safi tu. Lakini yote kwa yote lazima ningekutafuta tu. Kwa sababu hapo kesho kutwa ni siku yangu ya kuzaliwa.
Wewe bwana we. Sasa mbona hukunitaarifu mapema?
Mambo mengi ndugu yangu, unajua tena.
Ah.
Sasa pamoja na yote, uwepo wako ni muhimu. Fika bila kukosa.
Sio uwepo wako tu, ila mchango wako ndio muhimu sana.
Tushaongea, tushamaliza.
Tumeongea nini?
Hivyo bwana.
Wewe kaka, kuna sherehe yote inaenda bila mchango? Sherehe yote ni mchango bwana.
Achana naye huyo.
Kwa hiyo
Yaani huyu achane na mimi, si ndio? Unataka kuniambia huyu ana umuhimu kuliko mimi, si ndio?
Hapana bana.
Aya, sawa.
Sorry ndugu yangu, si unajua tena.
Yaani huyu ndio shemeji.
Utafanyaje? Si unajua wanawake ndugu yangu. Tuachane na hayo. Unajua yote kwa yote, ugomvi wetu mkubwa ni sehemu hii moja. Maana mimi ninachokitaka hiyo siku kifanyike, hataki tu. Mimi ninachokitaka haswa kuna hii shughuli, nataka nifanye kitu tofauti kidogo. Lengo langu kubwa ni kwamba chochote kitakachopatikana, unaona, hiyo siku tuangalie Tukapeleka kwenye mtoto yatima, aidha wajane, mahospitalini wagonjwa au magereza wafungwa.
Sawa sawa sawa.
Maana yangu yote ni kwamba nataka niweke utofauti na watu wengine. Si unajua tena watu wengine ushangaa wanaweka si kadi, si za mchango, si nini. Hapana. Mimi sihitaji mchango, ila uwepo wako pia. Kuja kwa chochote tutashukuru Mwenyezi Mungu. Kinachopatikana tushangae cha kufanya. Lakini sasa yeye ni mpingaji mzuri. Unajua unapotaka kusaidia watu bwana, tusiangalie si ni vipi. Lakini yeye kama yeye binafsi ni mpinzani wangu mkubwa tu. Ni mtu wa bata, mtu wa starehe. Yaani lengo lake kubwa yeye kwamba twende Matema tukaogelee beach, tukatalii tu, twende wapi klabu, tukanywe. Sasa mimi na hivi vitu tofauti. Unajua ukiangalia wahitaji ni wengi. Na hivi vitu siku yote tunaweza tu tukavifanya. Unaona? Kwa huo ndio ugomvi wetu mkubwa. Yeye ni mtu wa starehe sana. Sasa mimi vitu bana nahitaji nitumie hiyo siku kwa jambo la msingi la muhimu sana kama nilivyokuelekeza rafiki yangu.
Yaani ndugu yangu, hapo ndo napoanza kupata picha. Lakini mimi napenda nikushauri kitu kimoja. Huwa kuna watu wanakuja katika maisha yako kwa ajili ya kufunza kitu. Na sio kile utakayeanza naye mwanzo lazima utafika naye safari. Ila wazo lako ni zuri sana. Mimi binafsi nikupongeze kwa hatua uliyofikia. Wazo zuri sana.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru sana.
Ila nitakuunga mkono.
Haina shida. Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Usijali ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sasa bwana
Na sikutarajia kama ungefikiria kiasi hicho.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa heri.
Wewe usijali ndugu yangu.
Wewe ni mwai huyu.
Haina noma.
Poa poa.